Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nashukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa wakati huu ambao ametupa tuweze kutafakari neno la Mwenyezi Mungu. Naomba ili neno somo la leo likubariki, likupe nguvu, liwe changamoto kwetu katika kumfuata na kumtumikia Mwenyezi Mungu, katika kumtumainia Mwenyezi Mungu kwa kila hali zetu zote za maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo tunatafakari vile nimesema hapo juu kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 10, tasoma kuanzia mstari wa 7 hadi wa 9. Viongozi wa Farao wakamuuliza, je, mtu huyu atatusumbua mpaka lini? Waacha watu hao waende zao wakamtumikie Mwenyezi Mungu, Mungu wao. Je, hujali kwamba nchi ya Misri inaangamia? Hapo Mose na Aroni wakaitwa warudi kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Lakini nauliza, ni akina nani watakao kwenda pamoja nanyi? Mose akamjibu, kila mtu, vijana na wazee, tutaondoka na watoto wetu wa kiume na wa kike, kondoo na mbuzi wetu, kondoo na mbuzi wetu na ng'ombe, kwa maana ni lazima tumfanyie sikukuu Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mada yetu ya leo ni lakini nauliza, ni kina nani watakao kwenda pamoja nanyi? Mose akamjibu, kila mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Waisraeli walikuwa utumwani. Walikuwa utumwani kwa muda mrefu sana. Wakazaana, wakaongezeka. Lakini kutokana na hili somo, Mungu ameanza safari ya ukombozi, ya kuwakomboa kutoka kwa utumwa, kutoka kwa mikono za Farao, kutoka kwa mikono za kuwatesa, kutoka kwa mikono ambazo zilikuwa zinawadhulumu, mikono ambazo zilikuwa zinafanya maisha yao yakuwe magumu. Waliteswa kwa muda mrefu. Sasa vile Mungu ameanza safari ya ukombozi, akamtuma Mose na Aroni kwa Farao. Farao alikuwa mgumu kiasi, lakini ilikuwa mpango wake Mwenyezi Mungu. Sasa wanakaribia wakati wa kuachiliwa, watoke katika mikono za Farao. Sasa ni kama Farao anataka kuachilia, lakini anauliza ni akina nani hawa wanaenda? Nafurahia jibu ambalo walimpa, kila mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mtu. Hatuachi chochote, hatuachi yoyote nyuma. Hatuachi jamii yetu ibaki katika mikono za Farao, mikono za mateso. Kila mtu. Wana Padre Pio. Farao, narudia, Farao ni mtu, Farao ni roho. Ni roho ya kutesa, ni roho ya kutumikishwa, ni roho ya kusumbua watu, ni roho ya kufaidika kwa watu, kwamba watu wanafanya kazi na wewe ndio unakula peke yako.
Mara nyingi familia zetu zinaishi kwa mazingira kama haya. Watoto wetu wanaishi kwenye mazingira kama haya. Wanakaa katika mazingira kama haya ambayo sio mazuri, inafanya wakwame. Sasa siku ya leo hakuna cha kubagaini. Hakuna cha kusikilizana kwamba wanatoka wawili watatu wabaki au watatu wawili wabaki. Hapana, kila mtu anakombolewa. Sasa siku ya leo tunaombea familia zetu. Ni siku, kulingana na hili somo, ni siku ya kuombea kila mmoja wetu. Ombea watoto wako kwa majina, wataje majina zao. Hakuna cha kusikilizana na Farao kwamba wanatoka wawili, wengine wawili nitachukua baadaye. Hapana, kila mtu, vijana kwa wazee, tunaondoka na tunaondoka na mali zetu. Hatumwachi chochote. Hatumwachi chochote. Tunatoka kila mtu. Tunatoka kila mtu. Mimi naondoka, wazazi wangu, ndugu zangu, dada zangu, tunaondoka. Hata wewe ondoka na watoto wako, ondoka na ndoa yako, ondoka na biashara zako na kazi yako, kila kitu. Usiachie Farao chochote. Kumbuka Farao ametengeneza faida kubwa juu yako. Hatumwachii chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaondoka na kila mtu na pia na mali yetu yote. Hiyo mali sisi ndio tulikuwa tunaitengeneza. Hiyo mali sisi ndio tulikuwa tunafanya nini? Tunaitengeneza. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo mali ndio sisi tulikuwa tunatengeneza. Kusoma Kutoka 12 mstari wa 36. Naye Mwenyezi Mungu alikwisha wafanya Waisraeli wapendwe na Wamisri, nao Wamisri wakawapa kila kitu walichoomba. Ndivyo Waisraeli walivyowapokonya Wamisri mali yao. Hatutatoka bure. Tunaondoka na kila mtu na kila kitu, tunafagia. Hii ni operation kubwa. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya kuombea familia zetu. Jamani wana Padre Pio, tuombee familia yetu kama wana Padre Pio. Ombea familia yako ili kila mtu akombolewe, kila mtu atoke kwenye mikono za nani? Za Farao. Asibaki hata mtu mmoja kwenye mikono za nani? Za Farao. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha na damu takatifu Yesu Kristo. Naitisha na mazuri mengi kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Naitisha na nguvu za malaika na watakatifu, malaika wa vita. Tunaposimama mbele ya Farao, tukimwambia tunaondoka, Farao wa magonjwa, tukimwambia tunaondoka, tunapona sisi na familia yetu yote. Farao wa mapepo na nguvu za giza, tunakombolewa sisi na familia zetu zote. Vile tumeshusha fire, tumeshusha nguvu zake Mwenyezi Mungu. Naomba tu Mungu akatembee na haribu mabaya zote. Tunakataa majadiliano na wakina Farao kwamba tunatoka wangapi. Wasikie kwa masikio yao Kwamba ni kila mtu na tunatoka na kila kitu. Tunaitisha ukombozi katika familia zetu, waume zetu, wake zetu, watoto wetu, wajukuu zetu, mali zetu, kazi ya mikono yetu inakombolewa. Maneno ya Farao kutufungia chini, kututesa, kufanya maisha yetu ikuwe magumu, tunakataa yote in the mighty name of Jesus. Tunaharibu yote katika jina takatifu la Kristo. Hana mamlaka juu yetu. Farao hana mamlaka juu yetu. Kila mtu, Farao wasikie, kila mtu anakombolewa siku ya leo. Kila mtu, familia yetu yote, ukoo wetu wote wanaondoka katika mikono za Farao. Wanaondoka katika mikono za Farao. Farao hana mamlaka juu ya maisha yetu tena. Farao hatatutesa tena. Tunakombolewa na kufunguliwa. Tunakutana na ushindi, tunakutana na miujiza, tunakutana na mazuri yake Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo inatembea, malaika anatuondoa katika mikono za Farao. Mbinu zote ambazo Farao anatumia za kutaka kutuingiza katika majadiliano ili aendelee kutesa watu wetu, tunakataa mipango zake zote, tunakataa approach yake yote, tunakataa chochote ambacho anatumia. Farao ambao wanatutesa kazini, tunaondoka. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu inaendelea kutendeka. Mungu kaomboa watoto wako. Kila mtu anapona, kila mtu anaondolewa katika mikono za Farao. Damu takatifu Yesu Kristo na ikafanya kazi. Mkombolewe, mfunguliwe na muwe salama kabisa. Mkombolewe, mfunguliwe na muwe salama na salama kabisa. Vile tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, na Mungu ametuambia mwenyewe kwamba ni kila mtu anaenda kukombolewa kupitia kinywa cha Mose. Tusiogope, tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Mungu anaendelea kutukomboa. Tunapoendelea kuomba, tunataja hata majina za watu wetu, majina za watu wetu ambao wamefungiwa huko mikono za Farao, watoke huko wote wote wote, in the mighty name of Jesus. Wote tunawatoa huko kule ambako Farao alikuwa amewafunga huko. Farao wa ulevi, Farao wa vitu za kishetani, Farao wa maisha machafu, tunamkataa, tunamdestroy in the mighty name of Jesus. Hana mamlaka juu yetu, hana mamlaka ya juu ya wana Padre Pio. Tunaanza kupata nguvu, tunaanza kupata kibali, tunaanza kupata na mazuri mengi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna cha kuteswa, kila mtu akombolewe, kila mtu apone, kila mtu apate amani, kila mtu apate ushindi, kila mtu apate mazuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kila mtu. Tunakataa kuingia katika majadiliano na shetani na Farao. Tunakataa yote in the mighty name of Jesus. Na achilia neema ya kukombolewa, neema ya familia yako kukombolewa, neema ya changamoto ambazo unapitia kuisha, ili familia yako ipate amani. Vile tumesema ni kila mtu, naomba tukaombee kila mtu katika familia yetu. Tenga muda waombe. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kupitia maombezi yake. Naomba akafikisha majina zetu kwa altari ya Mwenyezi Mungu, kwamba katika familia zetu kila mtu apate kukombolewa na apate kumrudia Mwenyezi Mungu.
Kila mtu, tusiteswe tena. Mother Mary, Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, asanteni sana. Kweli maombi ya leo, tuombee familia zetu, kila mtu wataje na majina, wakombolewe, wasibaki katika mikono za Farao. Hakuna amani, hakuna maendeleo ukiwa kwenye mikono za Farao. Kwa hivyo tuombe tukombolewe, tuwe huru na tuwe huru kabisa. Asanteni sana, Mungu aendelee kuwabariki. Kwa hivyo ni kuombea familia zetu siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, nawapenda, nawapenda sana. Asanteni sana.